Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafreeka.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo the legend himself.
Yeah, na hii wiki kuna vile jo hakuna sponsor jo, so tuchangamke kidogo. Kuna baridi Nairobi jo.
Yeah, kuna Jeff. Yeah.
Hey, kuna baridi Nairobi mpaka hii baridi jo, kuna vile niko sure jo ime affect your mental health ama zi you get.
Ah, you guy lazima jo. Baridi ikikua si unajua. Waga inani affect mbaya sana you guy. Juu lazima ni mahita. Unajua mi sina human heater you guy. Watu wangu wanauliza, "Dada, you lonely?" Niko hapo. No. Najifanya mwanaume. Men don't get lonely. Najifanya Amerix you guy. Men don't get lonely. Niko tu sawa tu. Lakini kanipeleka mbio.
Oh. Hauna mtu wa kukumbatia.
You guys sina kwa sasa.
Ya, unajua ukianza kwanza inakuwaga unamkumbatia, alafu ile mbaa inapotea jo.
Yeah, ile ba.
Eh? Unaanza kumtia ija, eh? Ile baa ndio inapotea jo.
Ba. Ba, you know about ba.
Yeah. Yeah.
Okay, ba hata nimefanya Mr. Rapture hata atoe nini hicho. Atoe nyonginyo.
Yeah.
Jona zile socks alikuwa amevaa.
Yeah, jo nicheki.
Ni zile za traders wa Madha wa Limuru you guy.
Yeah.
Akaniambia ati alisema ati aliona carpet ni expensive. Kaamua tu no two socks heavy.
Yeah, 'cause nilizicheki jo, alafu ziko mpaka na pink jo, zimefichwa.
You guy jo, ni za baridi. Ni za baridi jo.
Guy, tuonyeshe socks zako jo.
Hizi tiles ni baridi sana you guy.
Yeah, kwani umezificha?
Sijazificha.
You guy onyesha.
Nimezitoa ndio kala ipelekane na show.
Zi, onyesha. You guy onyesha wananchi jo.
You guys go chini ya kiti you guy. What is your problem?
Iko chini ya kiti.
Sikia hizo. What is your problem? Yeah, jo. So
Lakini nilizichukulia hizo heavy.
Kwa hivyo.
Niko nazo mingi sana. Niko na pair kama 4.
yeah. Oh, okay.
Za kudoze because baridi kana ni chapa mguu you guy.
Ukiona vile naona zinaenda kufanana na shati, kwani uliachwa na mtoto? Si ulikuwa na mtoto ulikuwa umejipata kwa get majuzi.
You guy, nili conditions zilinishinda you guy.
Kwa nini?
Conditions kibao you guy. I have to call, you are not calling me. Oh God, yesterday you didn't call. Nikamshow, hey. Sasa wewe unaona tu ile nchi inaenda juu. Vitu ni bei kali. Tutaongelelea mapenzi au tutaongelelea. You guy, unajua love siku hizi imekuwa different.
Yeah. Yeah, love imekuwa different.
Lazima call every day.
Yeah,
Sijui kama ni mimi peke yangu but
'Cause love yenyewe vile tu Raia imesema love imekuwa different. 'Cause kitambo uko unapata tu Raia kwanza kaa ujakani. Niko mimi sasa nataka kwenda Nairobi nitafute kazi. Sasa nikifika huko Nairobi, first of all I'll just go to my brother's place. So unajua you just show up, you get. Ume show up tu kwa bro yako without notice.
Nimekuja.
Yeah. So Raia inaishi kwa ka bed sitter. Unajua Raia inaishi kwa ka bed sitter ile kuna ile nini curtain ndio bed.
Yeah.
Unaonyesha saa we ni literally we ni cock blocker iga. Kusraia itaondoana. Alafu sasa bibi akishaachwa alikuwa anauliza Raia kabla iende Nairobi, sasa utarudi siku gani? Sijui nitarudi siku gani.
Mungu anajua.
Mungu tu ndiye anajua. So Raia itaenda na hii ishi hata a whole year. Haijairudi ocha na haija communicate na wife. Hakuna hata kuandika letter. Kwa sababu maybe hata wife hakuenda chuo. So iko like niandikie barua kwa nini?
Kwangu.
Hakuna mobile phones. Hakuna mobile phone. So raia utokeaga tu once in a while inapatia bibi ball alafu inarudi Nairobi. Unajua hiyo?
Lakini your time you guy, the power of radio ilikuwa ina work because raia zilikuwa zina communicate very as in like daily on the radio.
Yeah. Now salam cards.
Watu wa nyumbani pato niko pipi. Usikuwe na majirani sana na kuwaza sana. Nikiwa paka Wangware pato na kuwaza. Alafu wife anatuma pia yeye yake.
Oh.
Papa David pia mi pato na kuwaza. You guy, communication. Unajua nilikuwa nasikizaga KBC radio.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Nusu ya Kuonana.
Yeah, oh.
Ilikuwa ni nusu
Literally.
Nusu ya Kuonana. Unasikia mpaka ule presenter. As in unajua presenter walikuwa wanaenda kusoma hizo stuff kwa radio.
Yeah.
As in hakuna kitu ile, hakuna content. Ni
Yeah.
Ilikuwa show, ilikuwa ni popote pale wanaposikiliza.
kusoma tu show mzima.
Yeah, naikumbuka. Ilikuwa inakuja hata usiku, si ndio? So je, ikiwa usiku Like uko tu kwa kitanda juu ukingoja usalimiwe. You guy, romance was simple hizo siku.
Eh.
Yeah.
Yeah, romance ilikuwa so simple kwa hata wife akivua ngoza ilikuwa all about you.
Yeah. Mm.
Yeah, unajua kwa si lazima enjoy.
Eh.
Eh.
Yeah, as long as umemguza,
Eh.
Eh.
ukimpatia dakika 2 ama dakika 3 yake, ama mtandikia hata kama amekauka,
Mm.
Eh.
haitakuwa like, oh,
Mm.
Ani.
hakufanya ni loe maji.
Mm. Mm.
Eh.
Yeah. You guy like, alifanya kazi yake.
Eh.
Siku hizi you guy inakuja na responsibility jo.
Eh.
Wewe ukimaliza haraka,
Eh.
Eh.
ai, unaweza umeanikwa online.
Eh, you guy unaanikwa live jo. Kananuka. As in, hiyo time ilikuwa fit sana, and then ungejua kama wife ana cheat, aka like 2 weeks hajatuma hizo salamu.
Yeah.
Sasa ulikuwa unapata raya sasa imeanza kuwa angry because ilikuwa una buy card and then unaandika, "Pipi, ni nini nakusumbua hapa? Nimekuwa wiki 2 hujanisalimia kwa radio. Kwani mambo iko namna gani huko? Nakuja Disemba."
Tunakuja December. I thought anafunga safari.
Lakini si
Hiyo ni Feb jo.
yeah.
Zi.
Si ndio? Lazima uplan. Kwa pia njia ya Moi.
Eh.
Eh.
You guy, njia ya Moi unacheza.
Eh, kalikuwa kananuka. Nakumbuka niliendaga Western time.
Kwa ilikuwa bumps.
Eh.
Yeah.
Eh, nakumbuka niliendaga Western time ya Moi.
Oh.
Hiyo barabara ilikuwa mbaya you guy, na ni far eh.
Mm.
Yeah.
So watu wako wanaenda bila kama hakuna occasion, kama holiday.
Moi alikuwa mtiaji kuzi ki raia kile jui. Kuna time Moi I think alikuwa ametengeneza, alikuwa ametry katikati ya Nairobi na Nakuru ilikuwa nzuri kidogo.
Mm.
Because Wasapere wamejaa Naivasha na Nakuru, ako anataka hiyo.
Hakuwa anataka hiyo story.
Lakini katikati ya Nakuru na Kericho ilikuwa smooth you guy.
Mm.
Then ikishaisha tu Kericho sasa Ujakani kuna kuwaga na place fulani pale nini ukiwa Kericho kuna kona mbili.
Mhm.
Utachapa hii kona uende Ahero ama uende straight uende Kisii. You guy pale Kericho ilikuwa inaishia, ndio barabara ilikuwa inaisha.
Mm.
So mkienda nini? Ukienda Ahero.
Eh. Inakuwa bumpy.
Ukienda the land of Anyona. Yeah.
Eh.
Kwa sababu vile Anyona alikuwa na stress.
Eh, anyona jo alikuwa stress
Oh,
Yeah.
moja.
George Anyona.
Yeah, so alikuwa like ikisha tu Kericho, nyi jipangeni jo.
Eh. Eh.
Mtajua rais ni nani.
Huku akutambui.
Yeah, ati. Hizo siku jo.
Eh.
Yeah.
Ah, eh.
So, but love, I feel like love ilikuwa simple jo, you get.
Love imechange you guys. Love zamani ulikuwa tu ukisalimia tu dem, that's it.
Mm.
Unajua anajua bado unampenda.
Yeah, yeah.
Mm.
Sahii you guy lazima ucommunicate every day.
Mm.
Unajua kupiga simu ni expert, data ni expert.
Yeah.
So na madema waelewi you guys. Ukipiga like 2 days hujaongea naye anaona ni kama you are not in love you guy.
Mm.
Yeah.
Unashindwa ni gani hizo?
Hey, you get, lakini 2 days pia wewe jo.
Eh.
Hawezi tumia hata wifi ya job, you get.
You guys umetuma emoji ya love. Eh, kwa WhatsApp. Eh, umetuma ka emoji ka love you guy.
Mm.
Yeah.
Eh, na unajua ukituma hiyo emoji ya love WhatsApp, waga ina heartbeat ina nini jo you guy.
Mm.
Eh, hiyo love ukifinya tu na utume, itashinda ikipiga heartbeat kwa WhatsApp yake.
Junior, that's the thing these days.
Yeah.
Plain message si message enough.
Eh.
Unajua kama ni official, kama mnabonga nase, mnafanya job na wao, hivyo ndivyo unaandika vi plain.
Yeah, yeah.
Juu sahi hata ni kama ni message lazima ikuwe na emoji.
Yeah.
You know.
Yeah, lazima emoji jo. So saizi so wife akiwa ocha na uko Nairobi unamtumia ka cucumber alafu ni za maji jo ajue.
Uonyeshe intention.
Yeah. Yeah, you get ni ka eggplant, eh? Ka eggplant na
Ndio je.
That's a nutritious stuff.
maji. Lakini unajua hiyo ni nyinyi.
Eh?
Hiyo ni nyinyi.
Eh.
Kamika sisi kama jaka ni imaja za fire.
Eh. Eh.
Unajua?
Much better, eh?
Eromachmiro. The fire is coming.
Si tuna cool things down, eh?
Yeah, nyi mna cool things down, si anafaa kujua.
Eh. Alafu unajua kuna emoji ya everything you guy.
Mm.
Kuna ile ya kabikini na kabra.
Mm.
Na hiyo unatumia mama.
Yeah.
Hiyo ni kumuonesha.
Au vile unataka kumuona.
Eh, vile unataka kumuona you guy.
Yeah.
Kabikini tu na kabra.
Mm.
Eh, imehit mbaya sana kwa watu wako single.
Si bikini iko na bra.
Eh.
Yeah, si ndio nashindwa je. I think kila inamaanisha wengine inamaanisha kale katong totong. Kale ka Cisco je.
Oh.
Eh.
Oh.
Eh?
Yeah,
Eh, unakatuma and then
That's
yeah.
sasa unangoja message ya dem.
Yeah. Cisco si rauta peke yake. Wacheza nini? Cisco si rauta peke yake.
Eh, eh.
Ton, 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 ton.
Tuko ya emoji you guy.
Yeah.
Let the booty go.
Eh.
So yenyewe vile tu ira imesema jo, love ilikuwa simple back in the days.
Mm. Yeah.
Because uko na wife once a year jo.
Mm.
Na iko sawa, tunaishi tu Nairobi, of course anaondolewa huko nje. Lakini mwambia tunapendana.
Mm.
Najua. So ilikuwa hizo, I think hizo time watu ma ocha jo believe ati nini chai strong inaweza toa ball. Unajua hivyo?
Juu nikasaying hata kisapere, nini, napata new wives waki, cause sometimes madem wenye wanaoleka they make mistakes na chumvi na majani chai.
So laba.
So unajua, torenda kuruta nda.
Yeah, oh, nataka kutoa. But that means it's true.
Hiyo ni kumaanisha the majani imepita kiasi.
Alafu unajua pia ilikuwaga simple sana 'cause ungepata raya iko Nairobi, alafu imepatia dem ball. Alafu dem amekuja, oh, umenipatia mimba, nini nini. Unajua sasa kile kitu tutafanya sasa, ushaingia kwa nyumba. Sasa wacha nikupeleke pale Mbo Kenya.
Mm.
Upande basi uende kwetu. Ukishuka tu pale, uliza ka wuon whatever, whatever, wuon inakuwa buda.
Eh. Eh.
Uliza wuon Obaga anaishi wapi?
Eh.
Kadai kanatokea kanapata ule madha mwingine. Pia mimi ni mwenzako. Hakukuwa na like, life was simple you guys. Za hizi you cheated on me, you
Ai.
Eh.
hurt my feelings.
Eh.
Hiyo time unajua mother alikuwa anakula tu moto.
Mm.
Alafu unakuwa na nyumba kubwa na nyumba ndogo.
Oh.
Ah. Alafu tena unajua kukuwa na vitu kaa hizi mapitu.
Story kuisha.
Kwa hivyo ilikuwa kama withdrawal iko weak, you guy.
Mm.
Yeah.
Hakutakuwa na pitu. And then pia abortion haikuwa imehit hiyo time. As in mamadha zetu hawakuwa.
Yeah.
Ilikuwa kupata ball unazaa.
You guy kulikuwa nayo jo, you guy.
Oh, ilikuwaga?
Si ile ya hanga.
Oh, jo.
Mm.
Yesikiaga ile ya hanga.
Oh, mimi nilikuwa najuaga. Eh?
Hiyo nishasikiaga.
Mm.
Kuna ngoga ingine ya hanga jo, ya kiraya.
Eh. Eh.
Sijui kama hanga uduni, lakini hanga jo ingizwa kwa ile sekta jo.
Eh.
Mm.
Oh, haya.
Ni aka mtoi kako pale jo kana dedishwa kiraya.
Eh, hiyo jo ni more fire.
Mm.
Juu mimi nilikuwa najua.
Si hata kanalia mtoi ko kana niko sheria imekataa. Iko nacheza
Oh, mimi nilikuwa najuaga ukipata umepata, you guy.
Niko mpaka uone raya za reggae ziliimba abortion is a crime.
It is a crime.
Wanafikiri ni ngoma ya 2015.
You guy, hiyo ni a long time, you guy.
Iko ngoma ni ya ilireleasiwa ni ya ni a long time ago, you guy.
Ni a long time. Alafu again inaleta beef kwa dance floor.
Yeah.
Amademu kaa chini. Ah, hawadansigi hiyo song.
Yeah, nakungoja ituambiaga hivyo. Inakuwaga my body my nini. Yeah, lakini usiwahi jidanganya ati abortion imeanza majuzi.
Eh, my body my choice, but
Like
oh, mimi nilikuwa najua hiyo time ilikuwa unajua sasa ni wacha basi niseme ya hosi. Sababu siku hizi mademu wanaifanya hosi clean, hakuna hizi makwak nini.
Yeah.
Eh.
Yeah, kitambo ilikuwa chai kikataa. Nai. Hata ungepata dema na kunywa chai na waya ikiwa pale.
Eh.
Ilikuwa hizi hanga za nguo.
Oh.
Kuna kuwaga na ingine gross kabisa ya hanga za nguo jo, you get.
Ah. Oh.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ukipatia dem ball and then unakunywa chai, unajuana nia na wewe.
Au unajua tu anatry kutoa noma. Yeah.
Eh, you guys.
Yeah, but hiyo time ilikuwa 'cause kama mimi huangalia gaocha, maanko zangu zilikuwa zina disappear tu. Raya ime disappear 7 years na yuko na wife. Na ikirudi by any mistake ipate mtoi hapo like hii mtoto ni ya nani?
Eh.
Na tulikuwa tunafikiria umekufa. Nimekufa. Nimekufa marchiet kuwa.
Ah, alafu katoi pia kanamuita baba.
Ian.
Eh, ni kiraya hivyo.
Yeah.
Hadi baba ametoka Nairobi.
Yeah.
Hey, you guy.
'Cause ujakani pia kuna kuwaga na ile, sijui kama nyinyi mko nayo, but hiyo story ya ndoa ni kuvumilia, si ndio?
Mm, yeah.
Yeah, so unajua unapata hata raya, unapata ujakani ungepata raya imetake over wife wako, like bro wako ni movie na wife wako. Sa ile time unajua time ya chakula ni tension, you guy, 'cause wife lazima akam apatiane migi nini maji ya kunawa.
Mm.
Na uaga lazima as a sign of respect inakuanga ni the husband na the man of the house. So jo mko hapo nyi wawili jo mnaangaliana na bro wako mko zile za Alafu unajua bro wako anajitetea, unajua inakuwa saa bro wako ni icebreaker.
Mm.
Sisi wote tulikuwa tunafikiria umefariki, sasa ndio tukashiriki. Ukabuka like, unajaribu kuwa MC. Iko nacheza ni.
Hey, you guy, lakini unajua, wacha niseme hiyo time as in cheating haikuwa because kulikuwa na watu wengi sana wako na mawaifu wawili.
Kalikuwa serious.
So cheating haikuwa, raya hazikuwa zinaichukulia na uzito sana. Because unajua mabudo ulikuwa unasikia tu, mimi naleta bibi wa pili.
Mm.
Kiraya tu, raya inasema tu kwa bar. Unapata ka barmaid kanauza pombe. Kakiserve vizuri. Wewe unataka kuwa bibi wa pili? Unajua raya nini?
Yeah, rako zinachoma.
Raya zilikuwa zina propose mpaka kwa bar za chang'aa.
Yeah.
Nasiye chukua huyu akuwe bibi wa pili.
Mm.
Na akimpeleka home. Unajua ilikuwa ni kiraya tu.
Yeah, ni hivyo tu.
Juu nakumbuka kuna arifu yangu.
Mm.
Si nikwambia story ya era yangu.
Mm.
Ilianduka imeambia wife alikuwa Mluya.
Mm.
Mimi nataka sasa niongeze wa pili.
Mm.
Wife ako hapo, anashindwa ni aje kunaenda.
Mm. Mm. Mm.
Nimechoka na wewe kabisa. Na sababu sitaki kuacha, itabidi uvumilie tu wa pili.
Yeah.
Wife kako hapo.
Hey, hizo siku mawaifu wako na rights.
Juu hata Kisapere,
Mm.
ilikuwa duty ya the first wife akiona ni kama hatimizi matakwa yake katika ndoa.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yeye ndio ilikuwa ni jukumu lake kutafuta msee mwenye anaweza break up you back.
Kuletea. Mm. Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Atafuta ka lady kenye kanaweza kunini kusatisfy.
Yeah.
Akiona yeye amekuwa too much, yani ako busy, ako na 15 kids.
Mm. Yeah. Ndugu na bado nataka
So yeye ndio alikuwa anaenda anatafuta by the riverside.
Kuna 15 kids na bado nataka apinde mgongo.
Yeah, ba.
Najua kupinda you guy. Cheza you guy. Hutaki kujua je, pinda mgongo. Iko nene. Hey, but yani hiyo naweza sema ni the good old days.
Yeah. Na imagine your present ju.
Hmm?
Tumeletewa tu something fresh from the river, you guy.
Yeah.
Ona wife.
Look what I yeah.
Na ukikataa useme huyu si mrembo, mi nataka virgin mwenye ni mweupe ama maji ya kunde, unapatia wife conditions.
Mm. Mm. Hiyo time siri atakuwa
Usinilete kitu kama hii tena please.
ile time utaamua hauna nguvu za kiume.
Eh?
Yuge hizo siku.
Eh, eh.
Unajua raya za ocha kilo nasahau. Yuge raya za ocha haziangaliagi beauty vile si huangalia. Yeah, ndio hizo kama Nairobi zinakuwa confused. Cause unapataga na hii kutakuwa na dem ni feminine, unajua like ni nini, lakini a real kienyeji waga tu ni dude iko na nyesa. Unajua hivyo? A real kienyeji you guy ni dude iko na nyesa na iko na chest. Otherwise inakuwa tu ukiangalia vizuri sura imekauka, iko na muscles juu imekuwa ikikata
Yeah. Yeah.
You guy hata haga.
kuni.
Haga.
Haga ni ngumu you guy.
You guy haga jo ni kama wewe ni gay.
Mm.
Unashikilia. Uko hapo anakwambia hujashika na nguvu, unamwambia nimeshika na nguvu yote madam.
Kazija shida waga nini?
Eh, eh.
Vile wakipika kwa zile those three stones. Sina pika na three stones alafu main stone yake ameinua iko straight hivi. So karasa kama kwa kikalia hii mawe. Sasa ni ngumu you guy. Anacheza ni.
Hata ukiangalia even the songs za kitambo zikisifu the traditional women, wakisema strong, wakisema strong haikuwa nini psychologically.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Eh.
You guy ni strong. Mm. Ni waifata.
Juu lazima maji walikuwa naendea wapi?
Eh.
Mm.
Eh?
Walikuwa wanaendea mtoni eh.
Aora.
Au, na pande nayo unafikiria naendea nini?
Shingo we. You guy, shingo ni hivi. Wewe try kukunini shingo tu. You guy. Akienda gym. Vile nyewe ndaga gym, sinyo piga tizi za shingo.
Za shingo ziko hii guy.
You guy dem waocha kikampala atashindwa wanaume gani?
Yeah.
Wanaume bwege. You guy unajua bwege. Chaba jo.
Yeah, ba. Yeah.
Mashingo jo iko nene.
Akisema black strong woman.
Mm.
Yeah. 'Cause kitambo hata madem ndio alikuwa anajenga hao.
Juu nakumbuka.
Yeah.
Yeah. As in, umeenda war unapata hata madem amejenga hao.
Yeah. You guy unacheza
Oh.
Of course hiyo
tu.
Oh.
matope.
Juu ikikuja ni mambo na Waluya, wacha niseme Waluya sana.
Mm.
Ulikuwa unapata hii mtungi kaya 30 liters ama 20 liters.
Mm. Yeah.
Mother ameka balance hapa you guy.
Si nakwambia jo.
Hmm? Eh.
Hiyo ni 20 kgs.
Si uongo jo.
We jaribu.
Jaribu kuangalia hata mawe ya kujenga hii ya nini kwa kichwa.
Mm.
Utaona ni more fire.
Si nakwambia we jaribu tu hata usiende mbali. Chukua tu kanini kako ka 2 liter ka Elianto. Like you cause jo ndio enda hivi. Ni muscles you get. Muscles wanacheza yani. Kwa hiyo nakwambia ni ule like hata like making love.
Eh. Eh? Mm. Mm.
You got hata kuna alonza pata mpigi hata hakuna sauti.
Mm. Mm.
Na hata raia kui offended. Sikidu, Na raia ikuwe offended because ni dude tu. So you guy uko ocha, I don't think wanaangaliaga looks, wanaangaliaga tu ule.
Mm-mm. Ni abilities.
Yeah.
Oh, ah.
Like wakati nikimwambia nataka kulala
Mm. Mm.
Yeah.
anakubali.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Nikisema tu nataka anakubali.
Mm.
Saa zingine naweza lala katikati ya ile kitu lakini anakubali. Lakini unajua kuna kingine kale katakata kakue, 'cause siku hizi you guy it's different.
Eh. Juu then kulima si unajua tu. Si unajua ocha pia walikuwa wanaangalia ability pia.
Yeah, ya kulima.
Mm.
Kulima. Kwanza kwa Wasapere huko ilikuwa hata madha sahii ukiintroduce dem mwenye unataka kumarry kwa madhako, maybe atacheza chini.
Yeah.
Lakini back in them days ilikuwa unamuintroduce na amepewa jembe, you guy.
Mm. Na target.
Yeah.
Madha amerudi na ripoti. Huyu hawezi. Hawezi, tafuta bibi. Mwambia, hey, madhi, nimetafuta huo miaka 3 wananikataa. Unajaribu kuambia madha jo, waine wananikataa. Wanasema sina kakitu, wanakuambia tafuta bibi. Unaenda kusakanya mwingine.
Yeah.
Kwa Wasapere walikuwa wanaangalia especially hizo majob. Kulima na stuff kaa hizo.
Nkamua ng'ombe.
Kukamua ng'ombe, hizo vitu tu za hiyo area.
Hey. Yeah, 'cause mi vienyeji vila wale muche kigota tu unakata pengine ameenda kutafuta kuni, naona tu amekaikaga, eh.
Mm? Mm. Mm.
Like, mimi ni ushaiona kwa lili jo.
Hata mimi siwezi. Si ndio je?
Kwa Van Damme.
Ge
Huwezi hiyo.
Mm.
anavunja kuni design yake kwa yeye usikizaga.
Na magoti.
Mm.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Yeah.
Akikwa yeye usikizaga ile jioni, unajua dem akitaka kuni.
Eh.
Sisi hapa tukiwa Radio Jambo tunakwambia madem akitaka kuni mpatie kuni. Umetoka Nairobi kwa nipatie kuni, niko hapana.
Eh. Eh. Mm.
Siwezi kupatia kuni. Alafu unajua bado ina make sense.
Eh. Mm. Mm.
Hii machi nataka kuni. Yes, tunacheza ni.
Eh.
Yeah, so lakini wacha tutoke kwa stori za kuni na mavienyeji.
Eh. Eh.
Mm.
Eh.
Wacha tuende kwa stori za taxes. So this past week kuna vile taxes zimekuwa official, eh?
Mm-hmm.
The Court of Appeal ilisema hii story yote ati hamtaki kulipa ushuru, itabidi mjipange jo.
Mm.
Sasa sijui kanawapelekaje iya jo. Miti imereduce kwa diet ama nyama ni ile ile.
You guys diet I balance.
Yeah.
Mm.
Yeah. Unaandikiwa ti balance diet you guy.
Eh. Eh.
Yeah.
Sahi wasee kwa nini? Sahi wasee kwa hosi wanaandikiwa ma supplements mob cause chakula ni plain sana.
Yeah.
Ukiangalia ugali ni either green na white ama green na yellow.
Yeah.
Yellow unajua siku hizi unajua ulikuwa unasema brown kiasi juu ya nyama.
Mm.
Yeah.
Mm.
Zijo. Zi. Siku hizi nyama unazipata kwa occasion.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Well,
Weddings, birthday party unapata watoi ndio naambiwa ati wabebe snacks jo.
Mm.
Yeah.
Nyinyi mnapewa kale ka
Bring your own snacks.
Mm.
ile juo ya nini ya kumix na maji jo.
Squash.
Yeah, squash. Yeah. So imekuwa serious. Yeah.
Yeah, 'cause hizo taxes jo you get.
Mm.
Alafu umesikia jo wanataka kuzi backdate. Jo ndio shida.
Haya, wanataka kubackdate mpaka mwaka gani?
Isitoshe.
Si mpaka mwaka hii za Julai zile hatukulipa.
Mm.
Hey, you guy, jo, kwani wanatakaje na sisi?
Wanataka kuzikujia jo.
Ai.
Mm.
Wanataka kuzijia hizo za Julai jo.
You guy, jo, watu wanaenda kusuffer hapa nje. Raya zinaenda kusuffer mbaya.
Yeah.
Na hiyo taxes hapana jo. Mm.
You guy huwezi kataa. You guy unafikiria tunaweza kataa.
Mm? Mm.
Alafu ilifanya nikajua kuna kitu, kuna tax evasion na tax avoidance.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
So tax evasion ni illegal.
Mm.
Tax avoidance ni legal.
Mm.
Mm.
So tax evasion ile design ya umekataa tu kulipa, unafaa alafu tax avoidance ndio umetafuta raya fulani ikafikiria kojo, yani waga na kuku tatu na ukiwa na kuku nne kuna vile ushuru yako inapunguka, so inakuforce unaongeza ya nne,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
so unaweza avoid tax juu uko na hii una avoid hivi, ukiwa na hii una avoid hivi, hiyo ni legal.
Mm.
Lakini kwa kuevade you guy, ile tu umeamua tu ulipi, wewe
Mm. Haulipi.
Mm.
utajipata jela. Hiyo place ka States utajipata jela.
Oh. Oh.
Kenya sijui vile kataenda.
Kwa hivyo hii sasa hii ya kusaini itakuwaje?
Yeah.
Hii yenye waga mwezi wa 6 mnaenda.
You feeling?
Unajua tu lazima ukuwe honest.
Yeah.
Kama ulitumiwa do na M-Pesa lazima uandike.
Yeah, you guy obviously.
Mm. Mm.
Yeah, akaendagi hivyo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo lazima waga, lazima unajua si kila do umepata ni do yako nini.
Mm. Mm.
Unafaa kuwa as truthful as possible.
Mm.
But sasa kutakuwa na nini? So history ya tax jo, mi ni stress kwa saa hizi. Kuna vitu naangalia kaa saizi internet inataka kwa expe mlicheki.
Yeah.
So by the time tunashuti show sikuwa nimecheki, nimetry kutafuta price but sijaona price ya vile inaongezeka, but wamesema price ya home internet inaenda kuongezeka UK. Yeah. So saa hizi hata ni ile time raia ikikuja kuuliza what's your password, unakuwa tu mtiaji.
No. Hey, password marche.
Yeah. Ukata kumbe marchiat hata itoshi. Ule nini anti ya Flaqo marchiat guok. Yuga lazima ongeze kadogi hapo je.
Oh, gweno ni kuku.
Chiat guok. Yeah.
Okay.
Yeah. So lazima ongeze kadogi hapo.
Okay.
So
Yeah, oh, by the way, iko hivyo jo. Sahii kudungwa password lazima kuwe na connections zingine jo.
Yeah. Alafu sasa hata nini?
Kuna hata ndoa zinaenda ku break up. Yaani iliamua tu hii.
Yeah.
Yeah.
Alafu je saizi hata ile ya rapture ya kukatia dem like, ah, no you hang up, no no let me hang up, no you hang up. Saizi nikasema, no you hang up, tip nyote msha hang up. Hata hamjui nani ali hang up before.
Hey, jo.
Yeah.
Hey.
Saizi hata hamwezi play hizo hanging up games.
Jupata.
Hizo hatuwezi play because unajua kucall inaenda kuwa expe.
Mm.
So kama na call, maybe call necessary, maybe kwa hosi, wale watu wanakuwa kwa reception wa exercise, unajua kujua watu, yeah, watu wako na shida.
Yeah. The money. Time is money, literally.
Si ati tunapiga pumwani matani tunataka kujua kama bibi amezaa ati alikuwa we bro ni nini bwana, sema raka. Finance bill inanipeleka mbio. Unajua si unajua kuna raia upiga pumu.
Yeah.
Eh.
Si nilikwambia pumu inakuanga na kadi.
Yeah.
Kama una juu kuna raia zinajuanga lazima wife atapata ball.
No.
Kuna raia zinazaa hapa nje.
Mm. Oh.
Kuna raia zinazaa watoto 9.
Sino.
Yeah.
So kama marriage iko 9 years old, raia iko na 9 kids.
Mm.
Yeah. Kila mwaka jo.
Eh.
You guy, kuna raia zinazaa.
Ni wale nilisikia ghetto kuuliza ni boy ama dem, ati ni malaya ama ni mwizi.
Yeah, oh, kamefika hiyo level jo.
Ah, nakumbuka Domina akiniambia hizo story, yeah.
Yeah.
Ati akitaka kuuliza ati ni aje, ni malaya ama ni mwizi, hata huko mtaani.
Yani imefika the level of desperation.
Like,
Level of desperation.
Yeah.
Nilikwambia kuna raia ilikuwa na watu kama ni 11 ama ni 12. Na walikuwa madingo wote.
Yeah.
Watu walikuwa wanajiuliza, ingefika ya 4 si ange. Wasi walikuwa wanamsengenya, si hata vile alifika watano angeona damu yake si ya
Wote walikuwa maboy
Alikuwa na kadem I think kamoja.
na pia kadingo.
Akalikuwa tu yani karudga.
mm.
Si kadem kanaweza fanya anything.
Yeah.
Yani ni kadem tu kalikuwa karudga.
Kamalaya.
Nishai kupigia story ya akadema, sijai kupigia.
Yeah.
Kale kenye kalikuwa raya zinaogopa kumkatia.
Z.
Sijai kupigia.
Yeah.
Dudes zilikuwa zinaogopa kumkatia. Because unamgotea unakutwa na raia 4. Ulikuwa unauliza nini Mombi? Kwa hiyo mzee nilimsalimia tu. You guy jo. Raia zinataka kuona wo. Kalikuwa protected design nyingine. Hakuna raia ilikuwa inataka kukakatia.
Yes, ndi zile ukishafika far enough. Kwa si tu ndio tutaweza kumdinya. Shida ni utoke mbio alafu kuna ule bro mwingine huko mbele.
Eh.
Kusika raya ni 11, hawezi toa za ovyo.
Hizo raya wacha nikushow. Unaona vile Juja Road iko? Juja Road kuna mlango kubwa and then kuna unakuja Kiboro number 10 ukienda hivyo. You guys, hizi raya zilikuwa zinaiba, zinajiseparate kwa barabara jo.
Yeah.
Mabro wako wanaiba mlango kubwa, mko namba 10.
Yeah. Nyewe jo.
Mabro wengine wanakuja, kumeharibika tu kadozi. Raya zinaenda kuda. You guy jo.
Na ziliangushwa.
Ziliangushwa. Hata kuna mmoja aliangushwa kwa mlango ya hiyo raya.
Yeah. Budake.
Kwa mlango. Si unajua kitambo kulikuwa makarao walikuwa na za moto. Walikuwa wanakaa mtu, tutaua mtoto wako bla bla bla. Huyo mzee alikuwa tu anakata maji kiraya. Watu walikuwa wanamuenjoy.
Yeah, jali.
Huyu mzee hawezi ona mbegu yake ni ya wizi.
Oh.
Mbona anaharibu mtaa? Hizo raya zinaiba ghetto.
Yeah.
Mm.
Sasa raya zinaona huyu ndio baba ya waizi. Lakini sasa blanda huwezi muuliza because zile raya
Yeah.
Mm.
Pia zikisikia.
zilikuwa raya zisizo za kawaida.
Okay, hiyo ni gero jo. Alafu unajua pia saizi mi naweza wachomea jo. Ian.
Mm.
Mi saizi nikienda na nyinyi kwa shop, that kamjaka ya kakisumu in me kanatokea.
Mm. Mm.
Makati ni pesa ngapi?
Mm.
Makati ni 65. Sawa, nipatie, wacha chukua hii 50, lakini hawa wawili watalipa hiyo usuru. Hani walipigia Gachagua kura, wacha walipe hiyo 15.
Yaani walichagua economy.
Yeah. Yeah. Hii uchumi hao ndio wamechagua.
Eh.
Kaila jitoa kwa noma juu yenyu.
Yeah, jo
Yeah.
Eh.
imeaffect jo.
Eh?
Kuna unajua vile mtura upimwa?
Mm.
Eh?
Zi.
Mtura uwekelewa kisu juu.
Mm.
Oh, okay.
Eh. Sa length width ya hiyo kisu ni 10 bob. So ukiitisha 30 bob anakatan 3 times.
Mm. Mm.
Ta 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 anakata.
Mm.
Na hukuwa precise.
Mm.
Siku hizi ukiitisha mbao jo hata itan.
Mm.
Haitanishi jo, anakata tu vile tu ilikuwa imelalia tu hiyo mtura jo.
Oh, ile ashumi kwa 20.
Jo. Alafu unajua size ya mtura unajua uonangi juu unakulia kwa giza, ufeel kwa mdomo.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Hiyo ni 10 kweli. Hiyo ni mbao. Mnazusha tu kwa
Mbao imeisha.
Eh.
giza.
Mbao imeisha tu hivyo.
Ba.
Yeah.
Alafu hizo raya hazipendi kuzushiwa. Hizo raya za mtura hazipendi kuzushiwa hata kidogo. Unasikia, "Chukua pesa yako. Achana na mtura hapo." Yaani wanakuwa wamekula moto 24/7 because according to yeye gava inamnyanyasa.
Yeah.
So hufai kucomplain. Gava inampeleka teke.
Ile.
Mm.
Okay, lakini street food jo, ukika when you come to think of it, waga inachukua guts.
Mm.
Kuzira iko tu kwa barabara.
Mm.
Yeah, alafu unajua kuna vile sisi unaweza kaa tu pale unataka kuna kei.
Mm. Mm.
Raya, hawaja kuna,
Hauna bathroom breaks.
Mm.
yeah, kuna kaloni za kuna juu juu, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu kuna yoga ile lazima uipatie special attention.
Kuna ingine inaka
Waga lazima uingize mkono kwa trao ndio.
kuna hiyo unasema be right back.
Yeah. Alafu vile umesema huwezi take commercial break. So lazima pia yenyewe icheki inakata mtura iangalie east west alafu ikachape haraka.
Lakini hii garage ya blanda, raya zikiona unajua hazipei. Raya zikiona, kwanza zikuwe ni raya za area yako huko Makisumu nini, unasikia, "Eish, unashika matako na unashika hai. Issue ishi lipa." Alafu anamalizia. You guy zikiona tu hivi.
Mi nikifikiria rapture niko nafikiria juu ya truck market si matako.
Juu. Oh.
Kuzia matako unajua ni serious.
Eh?
Matako waga ni serious juu design. Ushaiji kunaga rasa kaiko ikiwa tu juu, ikiwa tu haujaingia hata ndani.
Juu juu tu.
Juu juu ushaikuna alafu pale
Hey, so ni mimi kweli.
utest wanaka uni mimi kweli. Raha inafika mtura ingia huko alafu unakula uko like chakula mwako nanuka kama hivi.
You guy nishairudishiwa change kwa mat jo.
Yeah.
Na raha ilikuwa ime
Yeah, na kwa ulituambia ghost.
ile unapatiwa kamba huko nyuma you guy.
Eh?
Kila mtu anaihepa.
Ah.
Nilipatia mbao nikatupa mbao.
Eh. Eh.
Yeah.
Lakini kuna raya moja alikuwa tunapiga nayo shughuli inaitwa Mr. Harvey.
Yeah.
Ishaishika na mashati jo na donda. Ilikuwa mpatiwa chwani, ilikuwa inanuka you guy.
Yeah.
Hiyo raya ilikuwa imeiseti in the sectors.
Konalinga.
Ndio stay safe.
Alafu
Unajua area ni ya ku stay safe. Yeah.
You guy, nakumbuka hiyo story jo, nakumbuka tukiwa na Harvey jo. So hii raya iko imekaa hii raya imekaa hii side.
He was not having it.
You guy jo inang'ang'ana jo kukatoa jo you guy.
Yeah.
Mpaka imeinua mguu jo. Alafu donda alichukua tu chwani kama mpatia ira. Hata hakukakunjua ati akaseti hapa. Iko staki hii pesa. Nimekuambia sichukui hii pesa. Rais akaja, unataka nipee nani?
Yeah.
Juu unajua tumeona mahali kametoka. Hii raia ilikuwa inaangalia tu vile anatoa, inangoja. Hii raia ilikuwa inangoja change. Ilikashika tu hivi kiraya kama imempe.
Aje shida ni nini?
Change na kuchange.
Eh?
Kanaweza kufikia joka akiwa na nywele. Hiyo sekta unajua ina shed.
Eh.
Shed notice?
Hmm?
Hiyo nywele hiyo sekta. Hata ndio inabaki kwa sabuni.
Waga si ati imeshikilia kaa nywele huku juu. Unajua huku juu waga imeshikilia like mimi ni nywele. Lakini huko chini na kuwaga zile za mimi.
It's ready to go.
Sikalikuwa ka wet wet you guy.
Yeah.
Kalikuwa ka wet wet, kalikuwa kana kaka kaanka. Kana shake shake jo. Sasa unajua hii raya tunaambia ujue chwani nile hii raya imetoka huko ndani.
Yeah.
Iko staki hii pesa. Makanga naye ameng'oa.
Yeah.
Unataka nipee nani? Wewe namna gani? Wewe ashaanza kukanyaga.
Wa.
Alirudisha jo. Alirudisha akampea coins.
'Cause pia unajua.
Hiyo raya ilikataa ikasema labda nikupee coins.
'Cause shida ni hiyo kasiti yako cha. Alafu baadaye uka, yeah. Ikaje hii area ni tricky. Kaje hivyo. Ita conserve the smell, yeah.
Ni tricky jo.
Hii area ni tricky jo.
Eh.
Na pia huwezi kahanka ka dry 'cause raia ita grab.
Mm. Mm.
Yeah, unajua place.
Mm. Lakini hiyo sekta jo you guy, watu wagawana nini, watu wengi hata raya ya butchery. Kuna raya moja nishaona ikidu hivyo you guy, na kati ya watu nyama jo.
Yeah.
Watu walistep kubwa kubwa jo you guy.
You know, scratch tuakuma ken.
Unajua butchery, the way butchery ilikuwa imetengenezwa, unajua butchery waga na vioo.
Yeah.
So kama amekucheki hivi, unajua amekucheki hivi huwezi ona. But raya yenye inakuja kwa butchery inaona kwa kioo raya ikijikuna nini?
Yeah.
Haga.
Ilikuwa haga.
Jo ni haga jo you guys.
Yeah.
Imejikuna jo you guys. Na alikuwa amesema nusu. You guys raya zilikanyaga.
Alafu ushai notice nini? Ushaipataga hii huhapeniaga mtu. Uzapata tu kuna siku either ulipanguza rasa sijui aje ama nini, but kuna ile time unasikia tu na need kukuna rasa. Unajua? Yeah, jo.
Kuna mwasho.
Si ndio? Na hiyo time ndo utajua jo, the only person amekubaliwa kukuna kuna ni Vic West you get. Na hiyo ni juu ni ngoma. Juu ni ngoma jo. So lazima uko tu pa the best is do. Ushaikazwa na rasa na uwezi. Ukama yeah, kuna hiyo ile uko kwa kiti unatry kuiram, alafu kuna ile mtu jidanganya unatry hata kudance na shake rasa kidogo hiyo, try to bring out the alusma bele in you, hope at least kataja kukus nacheza rasa waga serious.
Inakuwa serious jo, inakuwa serious. Alafu unajua most of the time you guy, hizi mangodhaosis you guy.
Yeah.
Ndio maana muaga na insist jo, ngodha jo ikuwe mpya all the time.
Yeah.
Ngodha mzee jo you guy, mtu jukunaaga mbaya.
Yeah, oh, okay.
Kwa nini?
Asi ishazeeka. Sasa hiyo sweat ina conceal huko ndani. Plus na hiyo ngodha you guy. Hailetagi shangwe.
Yeah, we'll take your word for it.
Zi, zi, zi.
Si ndio?
Yes, let's take. Yeah.
'Cause mimi sina experience nayo.
Niko na experience.
Ndio unabonga.
Zi, una you guy, unaona ngodha mbichi you guy. Haingiagi katikati ya haga.
Yeah. Oh.
Acha nikupatie jo. Ngodha mbichi waga inashikaga vizuri tight. Ngodha mzee you guy inakuja straight.
Into your business.
Jo, ime
Where the sun don't shine, eh? Yeah.
Jo. You guy, alafu sasa unajua kakidondoka kanaacha mwasho huko you guy. Unaona yeye anajikuna kuna hapo hivyo.
Natembea fani.
Juu kuna raya zile waga zinakatoa na kuna zile zinadu ra ra akitembea tu unaona kama ametoka.
Yes, si nakwambia kuna ile yeah. Unatembea tu na try kuka. Hapo unajua uzuri wa siku hizi. Rapture, unajua uzuri wa siku hizi ni nini? Ukikazwa na rasa kabisa. Akisha jo kamera jo. Jifanyishe kwa TikTok. Sasa una shake rasa. Kuweka try kukatoanisha jo. Unacheza jo. Yeah, unajifanyisha kwa nini? Alafu sasa saizi mna feel inaenda ku affect aje nini? Stories za dishes. Sijui kama mliona majuzi kuna raha fulani jo ilipost video jo TikTok jo. Ilikuwa imeenda pahali ikanunua chapo. Ikapatiwa chapo zikiwa slices. Raya jo iliziseti kwa meza jo ikaanza kutengeneza kuona kama zitafika zote. Kapata slices kadhaa zina miss.
Kama ita make a whole chapati, those slices.
A whole circle. Yeah.
Hizo slices huwaga ni ngori, you guy.
Hapo ndio mtu huibiwa, eh?
Yeah. Kitambo.
Si zinafaa kuwa 4 all the time.
Ukiona imekatakatwa ai.
Zizi au zikata ndogo ndogo. Unajua hizo bigi bigi tu lazima zikuwe 4. Lakini zikatwa ndogo ndogo like an eighth ama what, wewe ukiona zikiwa akiweka 6 instead of 8 hauta notice. Because uta assume tu natural, uta assume. Yeah.
Imefika mahali watu wanazipanga.
Yeah, raia zinazipanga jo.
Uchumi, uchumi.
Juga uchumi. Uchumi si supermarket you get.
Juu pia nini inaitwaje?
Stori za hata kachumbari jo.
Yeah.
Si free. Ni chwani.
No.
Yeah.
Yeah, kachumbari ni chwani.
Yeah.
Yo, bei ya nyanya ni mbaya hivyo.
Eh.
Oh.
Ama ina nyanya. Uchague, you guy.
Oh, kusaizi hata
Juu si vile ulikuwa na nini unasaviwa kitu alafu kanaletwa kwa table. Hata kawekwi kwa table.
So sina try kuimagine basi Kisumu. Kisumu unajuaga ni place tuna respect kuon. Yeah, sembe so wakuonezenda pale kuzujua raya za Kisumu inakuwaga sembe lazima ikuwe bigi, the rest ya paraphernalia ingine inakuwaga ni accompaniment. Najua.
Oh, yeah.
Hii dish ingine inakuwaga kaa dessert.
Eh.
Sembe ndio the main course.
Main course. Eh.
Aha.
Sasa unajua raya waga zimezoea ukisha dishi unazaitisha kasosa upatiwe for free, si ndio?
Ah.
Sasa hizi inabidi tu kamchaka kwambia, hey, unataka usuru? Lazima ulipe usuru ni 20%.
Sasa ni unaitoka.
Tulikwambia uchague Kasagwa.
Eh? Ah,
Unaagi na kamjaka huko sikuchagua Kasagwa bwana. Jo, so inabidi
ah,
Ah, jo.
ulipie kasosa jo, hakuna kunini jo.
ah, mm. Kwa hivyo unajua sosa ikikosa, itafanya watu kula kwa hoteli, ladha itaisha because raia waga zinangojea hiyo sosa.
Yeah.
Kuna raia hata zinaitishaga zinaumata twice zinaiacha hapo kwa meza.
Yeah.
Ndio akualitisha sosa, you guy, because watu believe unaekeangwa ugali kidogo ndio uongezee.
Oh. Oh, kale kasosa.
So hata hizi raia za hoteli waga wanakuwekea tu ugali ndogo, wanaweza kuja wakucheki waone, huyu anakaa wa sosa, wakuwekea ugali ndogo kuliko hii raia ingine.
Oh.
Ndio sasa ukiitisha mkwe mko
Yeah, mko same, mko same.
Mko same.
Oh.
mko same.
Oh, okay.
Oh.
Wanajua tu hii raia vile imenona, huyu lazima atadai, unawekewa kadogo.
Oh, okay. Na
Juu pia hizo raya za nini? Hizo raya za hoteli huwa reduce kitu. Juu sana sana wakiona wana reduce sana size, ma customers hupotea. Juu msee mwingine wa kibanda next asha crack design ya ku make things big.
Yeah.
Unacheki hata mandazi juu. Ndazi ni katikati juu hakuna hizo feelings.
Yeah.
Ni kishell.
Oh, kamefura tu.
Yeah.
Yeah, you guys, yeah. Alafu majo mandazi na tiabe jo aga ina nice jo. That's like one of the things mu miss a ghetto life. Vile kwa gajua asubuhi unatembea unapata kanafurahiwa pale nje.
Kindunya, you guy.
Si ndio?
Kana kwanga katamu, you guy.
Kindunya.
Lakini sasa vile yeye anamesema, you guy, zinakuwaga tu mandazi ndio scam moja kubwa kabisa in the ghetto. Juu kanapiga tu baking powder, you guy, na unga kidogo, kakitupwa kwa ile chrrr, kamewekwa kashafura, you guy. Hata ivangi jo, kametupwa tu kiraya, unajua kanatupwa tu kiraya na kamefura kametolewa.
Oh, haraka haraka.
You feel the heat.
Sasa ukikam unaona mandazi ni bigi imefura hivi kiraya. Unachagua, unachagua, unachagua. Unafika kejani. Ukifika kejani, you guy, ukiuma jo ni kama balloon ndio inabaki ka kitu kaslim juu kaslim chini.
Yeah.
Watu wanazusha mbaya. Raia waga zinaweka juu, unajua baking powder ni bei rahisi. So dash niliacha ilikuwa sijui ni mbao. So napata unga moja. Imeweka kama tatu. Ongeza baking powder. Na yeye inaongeza inaongeza inaongeza. So akipika tu mandazi anakata kanini kadogo, alafu kana stretch wa kiraya hivi.
Oh. You guys.
Kana stretch waga hivyo kiraya. Ni kadogo jo kaunga, alafu jo kanavutwa hivi.
Kana rushwa kwa mafuta. Na kwa nini katolewa haraka? Kakirushwa kwa mafuta.
Because kana fura speedy. Ukikatupa tu kwa kamefura.
Yeah.
Sababu unajua ikikuwa ni unga ita take time kuboil kwa hiyo mafuta ndio iive. Lakini ikikuwa ni kanini ka baking powder na unga kidogo itafura tu haraka. Na itolewe.
Lakini sioni ubaya.
No.
Si wache tu kaive tu ni kama kawaida.
Si katakuwa black, you guy. Katakuwa black jo kama kaa. Alafu sasa unajua hizo black ni mwenyewe ndio ukula.
Yeah. Yeah, oh.
Raia kuja zinachagua zinaacha tu black. Kuja kitu kama saa 4 asubuhi. Nasikia mandazi ndio hii imebaki. Kwa hiyo ndio imebaki. Ai. Hii itabidi umejikulia. Ai, inaanza tu kukula tu kila. Unafikiria ni gumu.
Pale ushuru imetufikisha.
Hizo ni designated za hizo raya, na hivyo ndo wanatengeneza gado yao. Wanatengeneza gado yao hivyo.
Okay. I think nini mandazi ghetto ni tool ya kupima inflation, you guy.
Yeah. Yeah, literally.
Yeah.
How much can we inflate this?
Ukiona tu kamepaf jua tu siku zuri.
'Cause hata nafanya nafikiria, 'cause siku hizi kuna very honest mandazi, eh? Kuna utu tudogo, sindio?
Mm. Mm.
Unatuka mandazi kadogo.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa ukiendaga upate ile mandazi ya siku za Moi, jo, you guy, kimandazi kibigi,
Mm.
Yeah.
unajua hapa yenyewe umechezwa.
Mm.
Yeah, 'cause economy na hiyo mandazi haziendani, sindio?
Yeah. Haziendani, you guy. Mm.
Kunoga.
Yeah, especially kama ni 5 ama 10 bob. Hapo unachezewa. Hiyo ni hewa.
Yeah. 'Cause hata siku za Moi si mandazi bado ilikuwa around 5 bob, eh?
Hiyo ni air. Ilikuwa around 5 bob.
Mm.
Yeah.
Mandazi imeishi kuwa ngovo, you guy.
Lakini hiyo time mayai, hiyo mandazi ilikuwa na kanyama ndani.
Yes, ndio nasema, yani ukipata hiyo mandazi ya siku za Moi unauziwa 5 bob leo, jua hapana.
Mm.
Yeah.
Juu mafuta ni expe,
Ah, hiyo haiwezi.
Yeah.
unga ni expe. Eh.
Alafu unaweza pata kuna raya maybe imediscover kuna kitu fura ina taste kaa nini jo. Unajua Kenya pia raya waga za ajabu jo.
Yeah.
Raya ikienda tu hata by mistake jo idiscover ka plastic fulani kale ufura na kana taste kaa unga ngano.
Mm.
Tunza kula plastic hii Nairobi. Unajua hivi? Tunaweza kula plastic.
Yeah, juu,
Raya zitakagi kujua.
Mm.
Raya za Nairobi hazitakagi.
Unajua raya za chakula huwaga zinaweza kuscam haraka sana.
Yeah.
Zinaweza kuscam speed sana because watu wengi na hii hawajui kupika. Hawajui kupika na hawajui taste.
Yeah. Yeah.
Hawajui taste ya anything. Ikikuja kama nyama, nyama wanajuanga tu taste ya kuku, fish na hizi zingine.
Yeah.
Hizi zingine hawezi tofautisha beef na nini nini. So raya ya kuuza samosa ata have kucalculate either apunguze kasamosa kakue kadogo ama achange nyama.
Yeah.
Na most of the time inakuwa ni kuchange nyama.
Yeah.
Mm.
So, unaekewa nyama gani?
Oh.
Raya zinaanza kuattack panya, you guy.
Yeah.
Hey. So unajua ikishikwa kwa ile mtego yake kama hakuna poison, unajua kuna ile mtego kanakuja kanaingia.
Mm.
Yeah.
Zikikuwa hapo mingi jo, you guy. Panya moja si ni sambu tatu.
Hey, guys.
Eh.
Eh? You guy.
Guy jo.
Yeah.
Utafanya tusiwahi kula.
You guy unacheza ni? Hakuna mtu anajua vile panya ina taste.
Yeah, hakuna.
Juu unaweza ambia, ni panya inaonja namna gani? Ngoja nikukosa wewe Bob Justice. Kwa hapo unataka kuniua na hakuna mtu anajua vile panya inaonja. Mtu useme vile panya inaonja. Una
Sikia ile sababu ya tingojeni kwa Mob Justice. Hey, guy, za Mob Justice hawezi reason nazo. Zinakaa zimekutandika je.
Mm.
Labda raia ilikuwa imeona kamkia ndio akakuattack.
Mm.
Unajua hizo raia hupatikana na kitu kadogo.
Yeah.
Mm.
'Cause nomakaa ile
Either ka
Mm. Hata kama sikio jo.
inatakaga. Yeah, nomakaa ile inatakaga any incriminating parts unafaa kuidestroy before you get into the nitty-gritties.
Mm. Mm. Zinaweza kurat out.
Yeah, alafu nini? You guy ni ghetto lakini kwa kitchen umeandika no admission beyond this point.
Please ilani. So you can inaandikwa ilani kama ile usikojoe hapa.
Yeah. Usida kuzukingia huko ndani unaweza enda hapo umeharibu nini hicho.
Ilani ko.
Yeah. Alafu pia kitu moja ile nataka kuuliza, nyama saizi mmeanza kuregulate nyama kwa diet ama
Sijui kama ni wife ama ni Zaka alikuwa anatuchapia TZ. TZ huwezi uziwa nini beef plain.
Yeah.
Lazima ikuwe accompanied na matumbo.
Oh.
Yeah. So tunaelekea hapo. Yeah.
Utakuwa unaenda pale una mix.
Juu sahii wasi wengi wanaweza afford matumbo. Mm.
Yeah. Yuge, lakini matumbo pia unaweza afford tu kama unaenda kuipika na makaa yuge.
Beef jo.
Na sijui kama makaa ni expert.
Yeah. Mm.
Cause
Makani expe.
Makaa ni expert, you guys.
You guy.
Afadhali tu tumie gas.
yuge, yani matumbo achana nayo. Cause matumbo ile pesa mtu save. Usha notice matumbo ile pesa utasave na nini?
Na beef itakuwa covered na
Na bei itakuwa covered na gas na
Na gas,
time ya nini.
yeah.
Yeah.
Pia wewe pia waga lazima ukaboil.
Yeah, jo.
Kabisa kabisa mpaka juu usipoiboil
Hii matumbo waga lazima.
Mm.
itakuwa tu ni mablada.
Mm.
Yeah.
Haisikiagi mafuta.
Mm.
Hata weke mafuta inatoshanaje.
Mm.
Itakuwa ni more fire.
Mm.
Yeah, 'cause mi nakumbukaga like mother. Yeah, mother ilikuwa, matumbo ilikuwaga lazima.
Mm.
Toeni jiko. Jiko inatolewa jo.
Mm.
Inaekwa hapo jo. Itapap ni hapo nje jo.
Mm. For hours.
Yeah. Yeah. Ndio sasa eventually ukidishi Unakuwa hizo ma intestines jo unapata kale ka yeah, ni soft, alafu ile soup uko like mavi ya ng'ombe.
Ikuwe soft.
Mavi ya ng'ombe ni mtamu. Unacheza. Ulikuwa like, yeah, alafu kana kuwa ka soft.
Eh.
Eh.
Alafu ile towel pia it just nini zile nini zina ooze, yani zinatoka tu zina ilikuwa
Mm. Yeah.
Oh.
Eh.
matumbo ni serious jo.
Eh, ni fiti juu imenikumbusha mother alikuwa na prepare mafuta kwa si kama madhako alikuwa anadu hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini si tulikuwa tunatumwa kwa butchery, kuna stuff tulikuwa tunabuy. Ni kimafuta tu fulani. Eh. Unakuja na kiboil you guy.
Yeah.
Eh, sijui kama eh?
Kiufuta.
Eh, jo.
Kikuta.
Eh, sasa hiyo ndio ya kupika sukuma you guy.
Yeah, hiyo ni yenye hiyo at least kupitia hiyo.
Hiyo ni yetu. Haukupitia hiyo? You guy kwa butchery iko.
Yeah.
Raya za butchery zinaijua.
Yeah.
Eh, hii raya inaijua.
Mm.
Tulikuwa tunatumwa tunaiendea na juala. Ilikuwa inauzwa bei rahisi mbaya.
Ah, lakini mi kusikia, mi sijui.
Alafu ikiboiliwa inatoa kaa eh?
Rapt mi sijui.
Wewe hujui?
Yeah.
Masikio amejitoa kwa noma.
Oh, sawa. Wacha ajitoe, wacha ajitoe. Mi najua jo.
Unajua saizi racha.
Inatoa 3 liters you guy.
Eh.
3 liters inatoshana hivi eh.
Oh.
Eh.
Oh.
Eh.
Oh, nimejua.
Keguta.
Eh.
Sana sana maybe kama mnachinja mbuzi.
Ya. Hiyo mafuta iko.
Tukichinja mbuzi mtaani nikiinvite nitakuonyesha. Na hiyo sukuma
Ati inaitwa? Inaitwa?
Kekuta.
ni mafuta tu kwa sababu
Okay.
Ni mafuta imekauka kabisa.
nyama hiyo nini?
Mm. Mm.
Sana sana nini?
Inakuwa kwa mbuzi ama ng'ombe.
Hiyo mafuta ya mbuzi ukikaanga you release
Mm.
Yeah.
hiyo that salad.
Oh.
But sasa ikicool na kwa hiyo cooking fat for days. So sana sana ilikuwa inakam nimetumia iza.
Mm.
Now
Ah, na shindo mbona unaniruka?
See, alafu oh, we sasa na understand kwa nini nyi wawili mko mnafikiria mna stand a chance na Ann Kiguta, eh?
pole pole pole.
You thought you stood a chance, eh?
Yeah.
Eh, ati you are what you eat, eh?
You guys,
Eh.
Yeah.
sasa hiyo mafuta ilikuwa inatumika kukaanga sukuma.
Eh.
Yeah.
Juu ilikuwa na taste ya nyama.
Oh.
Eh.
Yeah, unadanganya nayo nyama.
Eh. Eh, alafu unajua
Oh.
Mm.
bado kuna sembe ya Wasapre. Sijui kama unaimezea. Inakuanga na waru.
Yeah, najuaga hiyo, najua hiyo.
Unaimezea?
Yeah.
Eh.
Gojama tu.
Eh, mother alikuwa anaipika you guy.
Mm.
Hiyo mnaweza kula hata kavu.
You ni starch just starch.
Yeah. Ni starch.
Ama je unajidanganyaga?
Eh, unaikula kavu?
Yes, nakwambia.
Hmm?
Like no balancing diet hapo, si ndio?
Hakuna.
Mm.
Unajua ni starch na starch jo. Nikaa kupatiwa rice na waru. Si unajua ukipatiwa kwa rice na waru.
Mm.
Okay, the only thing ni kuwe na tunyanya.
Hiyo pia bado ni ya Wasapere. Hiyo ni dishi ya Wasapere, rice na waru.
Yeah.
Yeah.
Alafu
Yeah.
Na githeri.
ikiguziwa ka vegetable.
Yeah.
Ni tu cabbage jo tume overcook design moja haina.
Yeah, najua tumeboiliwa. Hakuna kala kabisa.
Mm.
Yeah. Unajua,
Unatukula nikiwa unakunywa maji you guy.
yeah, unajua vile wenjoigi walami, ati walami dish yao waga bland, si ndio?
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Hainaga seasoning, hainaga.
Mm.
Unajua WhatsApp nyinyi ndio waga walami wa Kenya jo.
Mm.
Mm.
Yeah, 'cause ikamtudisha mnakuwaga na haraka.
Mm.
Yes.
Nilikara hiyo inafikiria tu do. Yani dishi ni
Mm.
Nitumie utumie less fuel
sustenance tu.
Eh.
na ushibe.
Mm.
Yeah, so.
Yeah.
Eh, inakuanga ni hivyo.
Si maneno ya taste you guy.
Ah, inakuanga hivyo. Kwanza mdhama jo, unaona kitu kaa carrot. You guy hizo ikiwa tu hivyo inakatwa mara kaa tatu, vua vua, inatupwa hapo ndani you guy. Utakuwa unaikula kaa chipo vile wagarevu. Unaenda nayo nayo.
Mm.
Na mamalenge na manini hizo zote.
Yeah.
Mm.
Alafu umenotice pia saizi vile ushuru imekam, saizi ukienda kwa buchari lazima kuwe rada, lazima make
Mm.
Mm.
sure nyama inakatwa ni nyama.
Mm.
'Cause pia mfupa ikosi kwa ushuru hige, bado mfupa pia inakuwa taxed.
Unafunikwa you guy. Eh.
So lazima ukuwe pale uko kwa zile raya ya buchari unapata pia ina try to make profit.
Eh.
So the faster the bones go
Eh.
Mm.
the better. Sijui kama wagarada.
Wagarada sana. Sai butchery mob wagana jam cause wasee wengi wanaangalia hiyo division vile inaenda you guy.
Yeah.
Mm.
Unajua tena amekata nyama pale kwa display, lakini akiadd mifupa lazima atan
Mm.
Yeah.
akupatie mgongo. Hapo ni anachagua zile off cut zilikuwa.
Mm.
Anaangalia hii nyama ni quarter.
Yeah.
Mm.
Quarter anatafuta mfupa yake you guy.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Oh, mfupa zimearrangiwa tayari.
Mm.
Yeah,
Mm.
Oh.
unaweza pata hata mfupa ya kilo ni zile edible.
Mm. Mm.
Yeah. Oh.
Eh, kabisa.
So the less.
Hata inatoa soup.
Mm.
Yeah. Ingine ya quarter unamsaidia kudispose mifupa kwa butchery.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Alafu shai notice nini? Ushaona vile ka weight haijafika.
Eh.
Vile kana rushango.
Eh.
Rushango ndio ka alafu ikisha kitu kidogo inapakiwa haraka.
Yeah.
Eh.
Unajua kunaweza kuwa na ile like ni force is equals to mass times acceleration.
Mm. Mm.
Eh.
So inaweza rushwa ipeleke nini chini, si ati juu ziko same.
Mm.
Eh.
Yeah.
Lakini before kabala sasa tushafungiwa na ukapatiwa. Alafu kwanza
Yeah.
Eh.
kuargue juu ya quarter you guy ni hard.
Eh. Eh.
So inabidi you just take it and yeah.
Mm.
So you guy
Labda
Mm?
mfupa?
Eh, you guy, hiyo mfupa unajua mi nakwanga na niko rada sana.
Yeah.
Because unajua kuna mfupa moja inakwanga riski. Hii ya hapa. Hii ya magoti you guy.
Magoti ya ng'ombe.
Magoti ya ng'ombe, mbuzi ni mzito you guy, alafu ni round.
Yeah, naijuaga.
Eh, alafu haina ini.
Yeah.
Unajua hizi zingine angalau hata ukitoa na kisu bado katabaki kale kamebaki kwa mfupa.
Yeah.
Hii jo ni white, inakakaa kisogo ya mto hii jo.
Yeah.
Unapata jo ni bone bone, si ati nyama na bone. Anaichukua tu keraya kama ameweka hapo you guy. Ah, hii guy hii hakuna mtu ukubali.
Yeah.
Eh, alafu anafunika na kanyama fulani hapo ka red. Ah, hiyo raya. Eh, wewe usiniekee hiyo magoti, magoti ya fisi you guy.
Yeah. Eh.
Eh, inakuwa iko serious. Hii hata ukipatia paka you guy kulagi. Eh.
Sikia za ovyo.
Hata zile paka za hoteli za restaurant zile kujaga miau. Ukitupia hiyo ya magoti. Iko what's up? Mbona unadharau watu hiyo? Unaona paka zote ni wajinga. Unataka ning'oe meno na hii mfupa? Unapata kana model kakikanyaga jo.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.